Mpaka sasa hivi kwa upande wa Uganda bado pia kuna mvutano kati ya Bobi Wine pamoja na serikali pia ambayo sasa hivi ipo madarakani ambayo inaongozwa na Museveni. Jana kupitia kwenye mtandao wa X, Bobi Wine ameshare baadhi ya jumbe za kwake Muhoozi Kainerugaba ambaye ni CDF wa jeshi la Uganda, lakini pia mtoto wa Museveni, kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akimpa vitisho kutokana na kile ambacho amekuwa akikiandika. Tunafahamu kwamba mpaka sasa hivi Bobi Wine bado haifahamiki ni sehemu gani ambapo yupo kutokana na taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba anatafutwa na jeshi kutokana na baadhi ya matamko pia ambayo aliyatoa kipindi cha uchaguzi pia wakati ukiwa unaendelea, na amekuwa akizungumza kuhusiana na swala la kura kuibiwa. Kwa hiyo anaamini kwamba yeye alikuwa anastahili kushinda na sio Museveni ambaye ameshinda kupitia kwenye uchaguzi ambao ulifanyika Januari 17 mwaka 2026. Sasa kupitia kwenye akaunti ya X, Bobi Wine ameshare jumbe ambazo zinamuonesha Muhoozi Kainerugaba akiwa ameandika, kwanza ameandika "Personal, I'm embarrassed by our records. 22 killed in one week is too low. I promise to do better." Na ufahamu kwamba yeye ndiyo CDF, mkuu wa majeshi kwa upande wa Uganda, akiwa anamaanisha kwamba rekodi ya watu 22 ambao waliuawa, na hawa ni wale ambao walileta vurugu siku ya uchaguzi, anadai kwamba ni ndogo sana. Anaahidi kwamba angefanya zaidi ya hao. "The first thing I'll remove from Kabobi are his balls." Akiwa anamaanisha kwamba kitu cha kwanza nitahakikisha kwamba nazitoa korodani za Bobi Wine kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. And then akaandika tena, "We will kill on sight all NUP so-called foot soldiers until Mzee says otherwise." Akiwa anamaanisha kwamba wataua wale walinzi ambao wamekuwa wakilinda, ni kama mabodyguard wamekuwa wakitumiwa na Bobi Wine na wanachama wake pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama unaendelea, ambao ndo hao yeye amewaita kwamba foot soldiers, na mpaka Museveni aseme vinginevyo. Lakini pia akaandika tena, "We have killed 22 NUP terrorists since last week. I'm praying the 23rd is Kabobi." Anasema kwamba tumeua watu 22 ambao ni materrorist, ni kama majambazi hivi kwa wiki moja, lakini anasema kwamba wa 23 atakuwa ni Kabobi, ambaye akiwa anamaanisha kwamba ni Bobi Wine. Akaandika tena, "I Muhoozi Kainerugaba, I'm a prophet of Almighty God. I told you all that Mzee will win by the biggest percentage since 1996 and it happened. Now I tell you that NUP will be removed and extinguished from our land like a bad dreams." Akiwa anasema kwamba babake ambaye ni Museveni ameshinda kwa asilimia kubwa sana kuanzia mwaka 1996 na ndicho ambacho sasa hivi kimetokea tena, lakini anasema kwamba chama chake cha NUP cha kwake Bobi Wine kitaondolewa na hawataamini kwa watakuwa wanaona kama ndoto. Sasa hizo ni jumbe ambazo Bobi Wine alishare huku akiambatanisha na maandishi ambayo anasema kwamba "Last night as Museveni's son was making these threats to kill me and gloating over killing 22 of our supporters, in reality he has killed over 100 since last year. The military who are stationed inside our compound yet again benched my house doors and they sang profanities, ordering the occupants to come out of the house. If they are men, the people at my home say the criminals seemed to be drunk. We demand that the military evacuate our home immediately. My wife and people are not safe. They are starving after these criminals blocked the food from reaching them. They cut the padlocks of our gates and replaced them with chains. Free Uganda now." Ambacho alikuwa anajaribu kukielezea hapa kwamba ni wamekuwa wakitishiwa kuhusiana na kuuawa kabisa, lakini huku akisema kwamba wao wamesema kwamba wameua watu 22 ambao wamekuwa wakitusupport kutoka kwenye chama chetu, lakini kiuhalisia ni kwamba wameua watu 100 kuanzia wiki iliyopita. Jeshi la Uganda pia limeanzisha makazi katika makazi ya kwake Bobi Wine, huku pia milango ikiwa imezungushwa na cheni.
Kwa maana ya kwamba hawaruhusiwi kutoka na hawatakiwi kwenda sehemu nyingine yoyote ile mpaka sasa hivi. Akisema kwamba mke wake na watoto pia bado wanataabika na njaa. Kwa hiyo anachokiomba ni kwamba Uganda iwe huru na waachwe pia waweze kuendelea na maisha yao kama vile ambavyo ipo kawaida. Haya, mtazamo wako ni upi? Sio mbaya pia kama ukatuandikia hapo sehemu ya comment ili pia tuweze kupata mtazamo wako.